Bane, Yanga dhidi ya Mazembe. Kuna shabiki nimemuuliza pale wa Yanga anasema kwamba ikitokea mmepata sare dhidi ya Mazembe, nafasi ya kwenda robo fainali kuisha. Unaamini hilo?
Mimi siwezi kuamini hivyo kwa sababu mchezo ina matokeo matatu. Unaweza leo ukakosea, ila kesho ukamudu njia zote. Kwa hiyo mtu anaosema kabisa kwamba tukikosea leo ndio moja kwa moja tumetoka, ina maana tuna mechi nne, mbili nyumbani, tatu ugenini, alafu mbili ugenini.
Mna mechi
Unamwangalia, unaangalia katika kundi, mtu wa kwanza anaongoza na pointi ngapi?
ndio, ana pointi 6, ana pointi 4.
Pointi wa pili ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Sasa bahati mbaya anaenda anatoa labda draw na Mazembe.
Toa draw.
Na Mazembe.
Ndio mechi inayofuata na Mazembe tena.
Na Mazembe tena. Sasa inakuja yule anaongoza kundi naye anatoa draw, atakuwa na pointi ngapi? Mfano tunaongea ana pointi 7.
Anatoa draw anakuwa na pointi 7.
Sasa ndio maana usikate tamaa mapema kabla, na uhakika upo kwamba sisi Yanga hata msimu uliopita ina maana vile vile tulifanyaga kama msimu tulivyopita. Lakini unapofanya kosa, inapokuja kipindi cha pili lazima ujirekebishe na lazima ufanye kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu Yanga ilisajili wachezaji wa kwamba itufikishe sehemu fulani. Kwa hiyo imetokea emergency kama bahati mbaya, na uhakika upo wa kupita upo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Yanga hii robo fainali ni lazima, ni lazima, ni lazima.
Ni lazima ifike Yanga kwa sababu ilisajili wachezaji, yani ilibakiza wachezaji kwa maana tufike sehemu fulani. Bado kile kiwango hakijafikia cha kufika ile sehemu. Kwa hiyo uhakika upo kwa sababu tumeshajipanga tayari. Tulikuwa tuna majeruhi na majeruhi washarudi wote. Kwa hiyo uhakika upo.
Hebu tuseme insha Allah.
Inshallah kwa Mwenyezi.
Insha Allah.
Inshallah kwa Mwenyezi.
Insha Allah.
Inshallah kwa Mwenyezi.
Insha Allah.
Inshallah kwa